Dada akanitoa kijijini, mdogo wangu njoo mjini fanya kazi. Njoo utakuja kufanya kazi kwenye supermarket yangu. Nakuja huku, yani nakuja kukuta dada anakuja kunifanyisha kazi za ndani kweli. Mimi nimechoka, yani mimi raundi lazima nimwambie dada bana, dada mimi nimechoka. Bora tu nirudi kwetu. Mambo ya kufuliana nguo za ndani kweli, tunafulia mtu mzima nguo za ndani mtu mzima. Yaani hapa mimi si mmoja tu kwa mama. Kwa sababu mambo haya mimi siyawezi. Tumekubaliana vizuri, tunatoka kijijini kwamba nakuja mjini nakuja kufanya kazi ya supermarket. Leo hii tena nakuja kweli mimi ananifulisha nguo zake, nguo zake, nguo zake dada jitu zima kabisa na watoto. Mimi maisha mjini nimeachoka, yani raundi yani niko lazi tu niende nyumbani. Yaani niko lazi niende nyumbani nikalime kuliko kukaa hapa. Ndio chakula nakula. Kila kitu napata ninachokitaka, lakini sio kwa hivyo. Mimi kwanza yani nataka nijitegemee mwenyewe. Malengo ya kumwambia kwamba nakuja mjini kufanya kazi sio kwamba nakuja kufanya kazi ndani kwake. Mimi nataka nijifanye kazi kwenye hilo duka lake nipate kipato labda na mimi nianze kujitegemea. Kinachokuja kutokea namfulia nguo zake kweli. House girl yupo lakini nafanya kazi za house girl ndani. Yaani watoto wake wanafanya uchafu humo ndani, yani ovyo ovyo. Mimi ndo nabaki nasafisha humo ndani. Ila ndiye tena ngoja nenda kumpigia mama sasa hivi. Yani mimi nimechoka bana maisha, nimechoka.